This is Beyond the Headlines, the show where we take you past the breaking news and help you understand in details what has been happening that is in our country. Mr. Kimotho, welcome back.
Yeah, thank you.
And leo tunaangalia nini? What are the stories that are helping Kenyans understand today?
Unajua, the good thing na Beyond the Headlines is that huwa tunajaribu kucapture yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na ni mambo ambayo pia yameonekana, yanajulikana. So we are just here just to highlight. So kuna the issue ambayo tumekuwa tukiona sana ikiendelea na hii mambo na corruption claims ambazo zimekuwa pale, na it is one of the issue ambayo imeleta mtazamo mwingi. So tuangalia the issue now to do with corruption, na pia tutaangalia mambo na SHA, kulikuwa na some issues ambayo ilikuwa pale, na pia tutaangalia the usage of goons, especially now the return of the former deputy president and the previous usage of goons. Now speaking of the bribery claims ambazo zimekuwa pale, who is the whistleblower? That is now the issue.
Ni nani we?
Ni nani ambaye alitoa hii siri? So si ni president alitoa hii siri?
Ni yeye alitoboa siri.
Ni yeye aliweza kuongea akasema, oh, ati kwanza aliwauliza, anasikia wewe umepata hiyo pesa.
Yeah.
So he was so sure with the calculations and the amount of money, because kama hangekuwa sure angesema ninasikia kuna pesa fulani ilikuwa inapita pita hapa, but he was so sure of the amount of money ambayo that is iliweza kutokolea pale. But is this the first time mambo kama haya yamefanyika?
It's not the first time.
Yeah.
Corruption has been normalized, that is, in our country. Yeah. Because the President William Ruto recently said that he took bribe, specifically 10 million, to pass the anti-money laundering bill, and that others demanded up to 150 million from governors in exchange for favorable treatment. He emphasized he intends to arrest offenders and not just to shame them. But amount zenye anasema, he's so sure of what he's saying and confident.
And he also said that he is a consumer of information, eh? Because the intelligence they report to him, eh? In fact, yeye akiweza taka any information pertaining to anything, eh? Yeye anaweza ipata kwa haraka sana. So it means that it would have been better if the same information ingekuwa processed ama provided to the other arms of the government, so that the thing inaweza chukuliwa pale na inaweza kupelekwa pale. Because now for what we know is that the president amekuwa in all those parliament, so he knows everything that normally happens there. Hata yeye mwenyewe wakati alikuwa mbunge haiwezi kosa kuna mahali fulani kama kitu fulani alipatana na mambo kama haya in one way or that is or another. Pia at the same time kuna hizo pia claims ambazo pia that is amesema za Senate. The work of the Senate, kazi yao ni kufanya oversight, na oversight ni kuangalia hizi pesa ambazo zinapeana to the county government zimekuwa zikifanya kazi gani. Now at the same time pia we remember is that kuna the report from the Office of the Auditor General imekuwa ikitolewa pale, claims that the county government unakuta iko na more than 200 bank accounts. What for? What are they for? Ni za kufanya kazi gani? So unakuta kuna hizo claims ambazo ziko pale. So na wakati the Senate wana summon some of these governors to come and explain to them what is the issue ambayo imekuwa pale, ama why are they not using the proper procedures of governing the county affairs. Unaona sasa kuna ile mtazamo ambao imekuwa pale. Okay, maybe money have to exchange, maybe zimekuwa ziki exchange hands, we don't know. But what is the solution to it? Because now unajua kama mimi nikiweza kuwa whistleblower, I'm expecting now the government to provide, to help me with the information, to secure me. I provide the information to the relevant authority, the authorities wachukulie hii maneno waweze kuisolve. Now the president is the whistleblower. So what is going now to happen?
What will happen?
The DCI cannot summon him. The EACC hawezi msummon. It's only now he appears now to the parliament, come and explain to them ni hizi claims ninasema kwa sababu niliona this is the evidence, huyu ndiye alipeana na alipeana kwa sababu ya hii na huyu ndiye alipatia aweze kucirculate kule ndani. Yeah.
Because so that is the Ethics and Anti-Corruption Commission confirmed that active investigations into multiple MPs accused of extortion, inflated allowances, misuse of Constituency Development Fund, that is the CDF, and coercing other officials into paying for protection. But the MPs wanakataa hii story.
I think it comes now sometimes to a time wakati una abscond doing the right thing, eh? Nafika pahali pia hata wewe unashindwa now what to do, because kama haya mambo yote yangekuwa nafanyika vile ambavyo inafaa, hatungejipata mahali tuko hapa. Because sometimes I ask myself, unakutaka mtu ako in government, an elected leader anasema sisi tunaomba Serikali tufanyie hii, yet he is the government himself. So sometimes you wonder, yeye amekuja publicly kwanza kusema tunaomba serikali tufanyie hii, na wale watu ambao wanaadressia ni the people. Unafaa ukuje uadressie the people with the solution. Unafaa ukuje uadressie the people na yale mambo wamefanya, lakini wakati Yeah, wewe uko in government.
Because they're in the government.
So now wakati now the president pia mwenyewe anatoa hizi claims na kutoa ni kama lecture fulani. At the end of the day angekuwa yeye mwenyewe amepresent this information, angekuwa amepeleka ambayo kwa the relevant authorities ambazo ziko pale.
Amepeleka majina.
Sasa wangekuwa wote sasa wanakuwa grilled. Na yeye mwenyewe kama kuna information na kama kuna bill pia na yeye alipass ambayo ilipitia the same thing, kwanza kitu ya kwanza hiyo bill inafaa kwanza iwekwe kando, kwa sababu inamaanisha pia hiyo bill kuna venye ilifanyiwa ndio iweze kufanya nini, because inamaanisha ya kwamba kuna some of this information haziletwi kwa watu waulizwe. That's why unaona zinapita pale shortcut, because kama some of these bills zingekuwa presented well to the people, watu wakuja waelezewe hii bill inafanya hivi na hivi na hivi. Unajua sasa yule mwananchi yeye ndiye ambaye aliwapatia haya mamlaka. So it could have been something better. So it's something that ambayo imekuwa ikifanyika, now it has come out of hand. Yes.
And now the question is this, are the MPs suspecting each other? Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni wewe, because hakuna mtu mwenye amekuwa mentioned so far.
Something funny happened yesterday at the Senate. Kuna one of the, I don't know kama ni the elected ama nominated senator, but she's a lady. Alikuwa anasema she wanted now to expose. Actually sasa she was so emotional. Alikuwa anataka kusema the speaker, can I say something, even something that has happened 30 minutes ago? So inamaanisha kuna kitu ambayo ilikuwa imefanyika pale. Na the speaker akamwambia kama utaenda na hizo claims, you know what to do. So inamaanisha kuna zile procedure ambayo anafaa aseme, kwa sababu kuna zile sheria ambazo ziko pale, huwezi semea mwenzako. Si kama hapa ati ninaweza kuambia ama nini. Pale kuna sheria, wakati unaongelea kuhusu mwenzako lazima ukuwe umeforward, kuna yale mambo ambayo wamekuwa wakifundishwa pale. So inamaanisha kwamba hata saa hizi hao wenyewe unajua wakiangaliana wanajua wewe si ulipokea na mimi si nilipokea. Remember also pia kulikuwa na claims that is from one of the member of parliament, that is Gathoni Wamuchomba. One time alisema kuna bili ilikuwa inapitishwa na akasema alienda kule msalani akakuta kuna pesa inapeaniwa kule. So na hizi claims unajua sasa alikuwa amezitoa kitambo. So in those now sasa ndio tunaona sasa hizi claims sasa zimetokana na the president himself. So meaning that kuna ile assurance ya mambo kama yamekuwa ikifanyika, kuna mtu amekuwa akitoa pesa, kuna mtu amekuwa akipatiwa aweze kucirculatia wale wengine.
Pesa ya wananchi.
Na in fact hata niliona jana, that is as a member of parliament, that is wakisema kuna one time walikuwa wanasema ya kwamba watu walikuwa nenda wanasainia hii mswada kwa the office of the majority leader, anapewa, anarudi anachomoka pale, anakimbia mbio kuna other office of the minority leader, pia anaenda anasign pale. So hii ni kama ni ka game of ni karata fulani ambayo ilikuwa ikifanyika pale, but it's high time we need to see solution. It's high time that corruption that is ikuwe clean now from the top, yote kuja imesafishwa hadi pale chini.
I agree.
Yes.
And now let's talk about another something that is really interesting, the use of goons in politics and also what happened to the DCP. Because tumeona that is at the first ilitumika, that is in the case of the DCP akilaunch party, goons were used. What do you have to say about that?
It's not the first time that goons wamekuwa used. In history tumekuwa tukiona the goons wamekuwa wakitumika na ni jina ambayo imekuwa iki change because some of these issues zilikuwa affiliated na certain communities. Kwa unakuta kuna community kadhaa wanasema kuna vijana wao ambao ni wa kututetea, unakuta community nyingine hivyo hivyo hivyo, na kuna wakati ilifika zote zikaenda out of hand. That's why tulikuwa na so many other gangs ambazo zilikuwa pale Nairobi. Unakuta kuna gangs fulani ambao wako pale, unakuja Nakuru unakuta, that is ukienda Mombasa, ukienda kule upande wa Central na kwingine, unakuta kuna ile usage of goons ambao wamekuwa wakitumika pale. So this is not the first time ambao wamekuwa wakitumika. Na tuliona one time, that is of the former minister, that is the late Michuki, alikuja na sheria ambayo iliweza nao kutoa hawa criminals because walikuwa wameingia sana. Wengine hadi wanakuja wanaitisha kodi ya nyumba, wengine hadi walikuwa wanakuja wanaitisha hadi kodi, kama wewe ni mwanabiashara wanasema lazima tulipe pesa fulani, ni sisi ndio tunakuwekea security yako, na hao tu wenyewe ndio huwa wanaiba, na lakini wanakuja na kuitisha pesa ya kuweka security pale. Na tuliona that is aliweza kudeal na hizo goons na waweza kutoka na wakaweza kuondoka. So tukaona now the usage now of the same goons now politically Wakati so for example kama kuna wafuasi fulani wanajuana, wanajua wafuasi wa mwenzao watakutana pale, kuna goons ambao wanaambiwa mkifika pale mrushie wale wengine mawe, mwende mchape wale wengine na mambo mengine kama yale.
Na wanalipwa.
Yeah, and they are being paid. Yeah, they are being paid. So tumekuwa tukiona that is the usage of goon imekuwa ikitumika sana na wamekuwa wakitumika that is kufight now the other party. Now the funny thing is that this time round imekufanyika ya kwamba tumeona now the usage of goons pia ni kama wana side na the government, because tuliona in the recent, that is a demonstration, tuliona kuna goons ambao walijitokeza kana kwamba tu wanasema wana protect the business na wako the same side na polisi. And yet unajua sasa huyu hana hiyo mandate na hajafundishwa jinsi ya kudeal na the other demonstrators, kwa sababu unajua polisi amefunzwa kitu ya kwanza, asihatarishe maisha yake na pia maisha ya yule mwingine na pia mambo na so many other factors ambazo ziko pale.
I agree.
So unajua sasa nayo imefika mahali ni kama imekuwa out of hand because kumekuwa na damage of properties. Last time pia tuliona kuna some of the goons walikuja wakajificha behind the demonstrations, wakienda wakaattack supermarkets ya watu wengine, wakaattack maduka. Kuna hata tuliona hata duka ya another business person walienda huko wakavunja, wakatoa laptops, wengine wakavunja wakaenda kwa hoteli ya mtu mwingine. So ukiangalia hawa ni watu ambao wanajificha na mambo fulani ambayo iko pale. The same thing we saw yesterday, tuliona the goons wakiweza kutumika pale. Pia kuna along the highway kuna some goons walienda wakaibia watu. So inamaanisha hawa ni watu ambao that is the government is supposed now to deal with them, because hawa ni watu ambao hawakuwa pamoja na wale watu ambao walikuwa wameenda kufanya nini, kufanya ile celebration ambayo ilikuwa imepangwa na hao wengine. Yes.
Could you say kuna watu, because ndio mtu apate like ile time ya Gen Z protest walikuwa wanalipwa, that is 2000 shillings. Hiyo ni pesa mingi sana. Can you say these things are done by the people who are still in power?
Yes.
Leaders?
Yes. It is.
Au watu ndio wanafanya hii kazi?
It is because wakati unaona polisi that is hashughuliki na yule goon, it tells you that kuna certain communication ambayo imefanyika pale, because polisi yeye akiwa pale anafaa afanye protection. In fact, I saw some of the people wakisema walikuwa wanarobiwa pale and yet the police wamesimama pale and there is nothing that they are trying to do. So it shows you, hata wasiposema, inakuonyesha kwamba ni kana kwamba that is how goons wameweza kushikana some people that is in power.
In power, yeah.
And this is some of the things ambayo inafaa, excuse, inafaa iangaliwe sana, because you need to ask ourselves, hawa goons wakati kazi yao imeisha watakuwa wanafanya kazi gani ingine? So hawa si ndio watarudi pale tu kuweza that is kuibia watu, kuweza kufanya mambo mengine ambayo ni mabaya. At the same time, we also suppose now to nini, where we are in our Kenyan politics, we are supposed now to mature up. We are not supposed now to be using the old ways ambao tumekuwa tukitumia pale. And tuliweza kuonyeshwa haya the mature politics, tuliweza kuonyeshwa na the Gen Zs wakati walifanya their first demonstration ambayo ilikuwa pale. It was so peaceful. In fact, it was interfered. Kama haingekuwa interfered na some of the people in power, kwa sababu hao ndio walienda wakalipa some of the goons wakuja waharibu ndio ionekane ni mbaya, ndio sasa polisi wakuwe forced now kutumia tear gas ya kuweza kuseparate now ile crowd ambayo ilikuwa pale. Kama kusipokuwa na interference, I'm telling you, tunaweza kuwa tukihold any other political function yenye mtu ako nayo, any other demonstration ambayo watu wako nayo, any other thing ambayo inataka kufanyika in this nation inaweza fanyika peacefully bila kutumia hawa. Then at the same time, hawa goons wakati umeshindwa kuwa maintain, what will happen? Yes.
So we don't know where you're heading as a country, because even during the Gen Z protest that zili happened this year, 2025, we have not seen an investigation or a follow-up of the people who paid them. Haijakuwa ikifanya. That story was brushed off.
And that's why unaona it raises a lot of questions wakati the government is so much emphasizing the issue of compensation instead now of trying to emphasize on some of the issues ambazo zinaweza kuwa zina cause the death, damage of properties and so many other people and so many other things ambayo inaweza kuwa concern pale. So kama kuna sheria ambazo zinafaa ziwe zikuja zitengenezwe vizuri, because I'm very sure kama hawa polisi wangekuwa wamepewa orders ya ku maintain peace regardless of the person who is regardless of that person mwenye amekuja pale, nafikiria hata hawa goons hawangekuwa na nafasi ya kuibia watu, because wanaibia watu kwa sababu wakijua yale mambo ambayo yamefanya nini, yale mambo ambayo yamepangwa. And it is very unfortunate kuona that is some of the journalists wao walienda pale kucover The event, but unakuta walioattackiwa na mawe, wengine magari yao yalikuwa damage.
Which is wrong.
Yeah, which is not supposed to be the case. So and especially kama saizi wakati tunaelekea now nearly now to the real election season ambayo tunakuwa pale, we need now to see high mature up, that is a politics, to avoid kutumia the old tactics way ambazo zilikuwa pale. Then at the same time unafaa ujiulize kama we kiongozi, wakati unatumia mtoto wa mtu kwenda kufanya hizi damage, ask yourself, kama ni mtoto wako anatumia hivyo, kunga kunafanyika nini? Kama ni mtu wenyu angekuwa anatumiwa kufanya mambo kama haya, kunga kunafanyika nini? Hiyo biashara ambayo imekuwa damage, kama ingekuwa ni ya mtu wenyu, wewe ungekuwa na feel namna gani? So we should all be good patriotism to our nation, na tunafaa sisi wenyewe tujiangalie na tuweze kuavoid such things ambazo tunaona zikifanyika hapa na the usage of goons.
Okay.
Yeah.
Another stories, what are you checking out today?
Unajua after now, unajua kumekuwa na hizi claims. Unajua kuna hizi sheria zilipitishwa mingi sana. Kuna hii sheria ambayo ilipitishwa ya mambo to do with the issue of health. Na tuliona that is tukatoka from NHIF tukaingia kwa SHA. Na unajua watu wengi walikuwa wanataka kuangalia sana wajue now what has been happening, because earlier the NHIF ilikuwa inashughulikia watu hadi wakitoka nje ya nchi. Wanaenda pale, kuna yale mahospitali ambao walikuwa wamesaina wao, wanaenda pale, watu wanatreatiwa and then wanarudi. Then wakati pia the SHA system ambayo iliweza kukuja na the SHA, that is insurance, nao pia tuliona kuna some of the few, after certain complaints, because kuna watu walikuwa wanaenda nje ya nchi wana complain, after the complaints unakuta the government inawalipia. Na tumekuwa tukiona the current, that is a trend ya the money ambao the SHA inalipia watu ambao wanatoka kule nje, tumekuwa tukiona haijazidi maybe 500,000, that is a half a million. So recently tumeona the ministry ilienda nao ikatoa, that is kwanza ikaseize any kind of operation na any other hospital ambayo iko outside our nation, na walifanya tu abruptly, hawakukuwa hata na notice ama hawakuangalia already. Unajua wakati unatoa sheria unafaa ujiulize hii sheria ni wakati gani ambayo itaweza kuingia na iweze kukuwa implemented. So hawa walitoa tu kwa haraka. So na that is ikafungia watu wengi ambao already walikuwa wameshaweka mkataba na yale hospitali ambayo walikuwa pale, because kama ni kitu walikuwa wanataka kufanya screening, wangezuia any other new agreement as per that day ambao wamefanya. Sasa ili affect wale wengine ambao walikuwa wamefanya, that is walikuwa wamesha book their own tickets, walikuwa wameshafanyiwa booking hadi na hospitali. Na in fact tuliona pia ili affect a young boy ambaye alikuwa na the heart condition, hadi kulikuwa na donor ambaye alikuwa amejitokeza ili that is aweze kuwalipia. So sometimes even if hata kuna mambo fulani ambayo tunafaa tufanye, we are supposed to be human enough to be able to understand certain things ambazo ziko pale, because unajua if the same cabinet secretary kama angekuwa anatumia the same SHA system, yeye mwenyewe atake treatment ya kwenda kule nje, yeye mwenyewe itamprevent? Haiwezi mprevent because he is using a different insurance company away now from the same thing ambayo tunatumia pale. Yes.
Because so that is the CS Duale before, and he had clarified that the Social Health Insurance Authority can only cover overseas medical treatment up to that is a 500,000 per person, as you have said. And then only if the treatment is unavailable in Kenya. That is number one, what he said. Secondly, if the facility is SHA contracted and accredited. Thirdly, all illegal procurement steps and the OAG approvals are in place. But hiyo story umesema, a heartbroken family whose baby needed surgery in India raised about that is 1.8 million. But SHA, they say SHA backed out, calling the documents fake. This is very sad.
Unajua sometimes mnatokaga stage, umeenda umeboard matatu, just now for an example ambayo huwa tunakuwa nayo, na wakati mumeenda unasikia driver akiuliza conductor, hii kitu hii gari ni kama, unajua kuna ile terms wanaongeaga, hii gari ni kama iko empty, ni kama iko sijui what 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 what. So mnaenda hapo, gari inasimama, imeisha mafuta mahali ambapo mliacha petrol station kule na mlikuwa mnaenda na huku, na yet hawa wenyewe walikuwa wanajua, wamengojea mmeboard, wamengojea mmefika pale, then wakati wanafika pale mbele ndio wanaanza kuleta other issues ambayo ina that is wanaleta mambo mengine wakati mnaendelea na safari. These issues ambao the CS anasema angeyafanya mapema, because wakati the system ambayo ilikuwa inaletwa.
They opted to have people ambao walikaa chini na wakaweza kuangalia all these factors, because the patient, kama hawa familia, si majukumu yao kwenda kujua ni hospitali gani ambayo inafaa that is imepitishwa na the government. Haya, hii treatment kama definitely unajua kuna kuwa na ile referral. For example, mtu akiweza toka now from the health center, kuna ile referral letter ambayo anakuwa ameandikiwa ili aweze kuenda nao to another hospital pale. So inamaanisha hata huyu akitoka hapa, kuna ile referral letter ambayo anakupatia hapa na wanamrefer to a certain hospital outside the nation. So inamaanisha ya kwamba these are some of the things that they could have done even before, wafanye screening before, wafanye hizi sheria before, na pia waangalie, because wakati wamekatisha tu hivyo, maisha ya huyo mtoto wameihatarisha. Because sasa, for example, sasa huyu mtoto alikuwa anafaa aende afanyiwe treatment, so wamerudisha hiyo familia, wamerudisha hiyo familia nyuma. So there are good things that he's doing, but the formula or the way that he's trying now to implement those issues, hapo ndio tuko na shida kidogo.
Okay.
Yes.
I'm trying to imagine you going abroad for treatment, then SHA ghosts you after umefika huko.
And I would wish that if the same SHA can be used to even the civil servant, even the president himself.
Yeah, tuliona wakiambia watumie public facilities.
Hata yeye mwenyewe.
Atumie SHA.
I would wish wanaweza tumia the system ya SHA waweze kuangalia, no, kwa sababu unajua hakuna vile ambavyo utaimplement kitu ambayo wewe hutumii, inamaanisha hutaielewa. In fact, there is a certain nation, I don't know, I'm not sure of that nation, eh? I will not mention because I'm not sure of it, eh? But huko everybody is treated the same, even uko in government, iko in civil servant, unaenda now to the local hospital ambayo iko pale. So meaning ya kwamba kama umekuwa elected, kama tufanye for example sasa vile health imekuwa devolved, kama wewe ni governor ambao sasa unahitaji any other treatment, hakuna mahali utaenda outside the nation, unaenda kwa hiyo nini ambayo iko pale na unakuwa covered for free. So kama unataka kujilipia, wewe ujilipie na pesa yako ya kwenda abroad, but the government will not pay for any other treatment ambayo iko outside the local that is the health facility ambayo tuko nayo. Na inaweza kuwa mzuri because una imagine an MCA amegonjeka pale na anajua dispensary ya pale hakuna madawa, atakimbia haraka sana na ashughulikie. You can imagine that is a governor anajua ya kwamba kuna issue now to do with the maternities haziko pale, atakimbia sana kwa sababu anajua hakuna nini, hakuna mahali pengine ataenda ashughulikie huku.
I agree.
So it's something ambayo inaweza tusaidia sana na inaweza tusaidia pia kuimprove, because if they are not using the system, it means also the system is not good for everyone, because kama wangekuwa wanatumia the same system, inamaanisha ingekuwa imeimproviwa na some of these things wangekuwa wanaweza kuziunderstand vizuri sana. And that's why unaona pia kuna other cases kama issue now, kuna watu wana complain na issue ya dialysis, because anasema SHA inasema ita cover this number of times, na unajua dialysis ni huyu mtu anahitaji hiyo matibabu maybe after 2 weeks, maybe monthly. So ni kitu ambayo inafaa that is iweze kuangalia vizuri sana, because wakati wanasema that is itagharamia, that is kama ni outside the nation, kama hiyo ugonjwa haiwezi kuwa treated here, so it shows you that pia na yeye anafaa afanye jambo. Kama hataki watu waende outside the nation, wanafaa wafanye jambo.
Provide the services here.
Exactly.
I'm trying to imagine unapanga laini na governor, Mr. Kimotho, hospitali. Unapata pia amepanga laini kama wewe. Ukienda hiyo lab test pia anapanga laini kama wewe. I think it's because they have not really experienced the pain that Kenyans are feeling. And that's why unapata they think, that's why they're not taking this issue ya SHA seriously.
There was one time, and I always say kudos to this minister. She anaitwa Charity Ngilu. She's a former governor. There was a time she was a minister for health. Na one day aliamua akaenda akapanga line. Yes, in a certain hospital. Na akakaa na alikuwa amejifunga, wakuwa wamemjua. Manurses wakaongea venye wanaongeaga.
Oh my God.
Wakafanya venye wanafanyaga. Akaangalia wagonjwa venye wanafanya. I'm telling you. Hey, wao watu walifutwa kazi.
Our leader should do the same thing.
And services zikakuwa improved pale. We also saw also a certain governor pia, a certain governor pia alifanya the same thing.
Wow.
Alienda akakaa pale akaangalia, because unakuta especially usiku watu wamekuja nataka kuseek services pale. Kuna ile kuna yale mambo ambayo watu wengi wanajua yale mambo huwa yanaendelea in our public hospital.
Wanajua, they know. Yeah.
So you can assume, for example, in Nakuru tuko na 55 MCAs. Assume wote wanakuja kuseek treatment pale PGH.
The facilities will be improved.
I'm telling you, the issue ambayo tunaona PGH hakuna CCTV, the issue yenye ambayo tunaona pale sijui madawa sijui nini, yote yatakuwa improved kwa sababu huyu that is the MCA, kwa sababu yeye ndiye anaenda kupitisha sheria pale bungeni, ataenda a make sure especially wale ambao wako kwa hii committee ya health wataenda wa ensure that services zimekuwa improved pale, because si hawa madaktari kweli ile course wanatumia si ni ile the same course outline ndio wale madaktari from outside wanatumia?
Madawa. Yeah.
So it means that ikiweza kuwa implemented here, hata hawa wetu wanaweza fanya kazi mzuri kuliko wale wengine ambao wako pale. So it's something that needs to be done, na pia tungetaka pia they set and they be a good example. Yeah.
Yeah, I will also agree to that.
Yes.
And I think that's all we had today, BEYOND THE HEADLINES. And just you have something to tell the viewers as we wind up?
It's just to tell them, just to encourage them and not na wasiogope na yale mambo ambayo yanaendelea pale. Just take charge of everything. Na ukisikia mambo yamekuzidia sana na yamekuwa mengi sana, kuja kwenye mlima wa maombi, Mizpah House of Prayer, kuja uombe, kuja tufunzwe na aposto wetu na jinsi ya kusurvive na jinsi ya in this circumstance, the way out to it.
Wakuje waombe. Yeah. And also they be accountable citizens.
Yes.
If things are not working out for our country, instead of criticizing more, let's gather and pray for our nation.
Yes.
Yeah.
Yeah.
And we have been having that is the Mizpah School of Intercessory Prayer and Deliverance. And finally today, those who attended, that is module 1, 2, 3, and 4, they're graduating today. And all that we can say, Mr. Kimotho, is kudos to them.
Yeah, congratulations.
Congratulations to them.
Si rahisi kuvumilia na kufika hadi time ya graduation. Inamaanisha that is wamehitimu, na inamaanisha hiyo knowledge wataenda kuimpact wale wengine. Congratulations, congratulations to them.
Yeah, and wish them all the best as now they live the new creation lifestyle after kukombolewa and having now understanding on the altars, because wamefundishwa mambo ya deliverance from bondages and curses, altars, spiritual warfare, and now the last one, even the new creation lifestyle. Congratulations to all the students. What 2025. And just a reminder, I'll be having that is the Ladies of Nobility Conference that will be happening this coming September here at Mizpah Prayer Center. That is from the 15th of September to the 19th of September 2025. All ladies of all age groups, denominations, nyinyi wote mmekaribishwa. For more information, please contact 0727 277 66553. Please purpose to attend. Let's encounter God. My name is Angela Kabete. Till next time, may God bless you abundantly. Bye bye.